Kuelekea mchezo mkubwa unaosubiriwa kwa hamu kwa maana ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili ya tarehe 5 Novemba mwaka huu. Kumekuwa na maneno mengi mitandaoni na kumekuwa na tetesi nyingi juu ya wachezaji mbalimbali wa klabu zote mbili kwa maana ya Simba lakini pia na Yanga. Kumekuwa na mambo mengi hususani katika michezo ambayo Yanga imeicheza michezo hivi karibuni baada ya kumfunga Azam magoli 3-2, na baada ya kumfunga pia Singida Big Star magoli 2-0. Wengi wamekuwa wakijaji kuhusu matokeo hayo na wengi wakisema kuwa Yanga amefunga matawi yao kwa maana ya Singida Big Star, kwa kuwa kuna wachezaji wengi walitoka Yanga na kuhamia Singida Big Star, lakini na wachezaji wengine walienda Azam kwa maana wachezaji waliotoka Yanga wakaenda Azam akiwemo Feisal Salum Feitoto, lakini na Yannick Bangala ni mmoja wa wachezaji ambao wameenda klabu ya Azam. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi kwamba Yanga amemfunga mtoto wake. Kwa kuelekea katika dabi ya Kariakoo mengi yamekuwa yakizungumzwa na jambo kubwa lilikuwa ni hilo. Haji Manara yeye ameibuka na kusema kwamba nchi hii ishapata na inao maafisa habari mahiri mno wa vilabu na wanaofanya kazi nzuri ya kupongezwa, lakini imejaliwa kuwa na msemaji mmoja tu wa football kwamba Elikingi Bugatti. Kiufupi tushapata na tunao media officers wengi, lakini semaji ni mmoja tu, na semaji leo limewapapatua wanaoonea wivu Azam na Singida Fountain Gate. Iweje waone hizo timu ni matawi yetu, ili hali wao ndiyo timu tulioipakata mara nyingi zaidi duniani? Kwa nini walie ngoa? Wivu wa nini ndugu zangu? Hayo ni maneno ya Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram kwa kila ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa maana ya Yanga kumfunga Singida Big Star, lakini pia kumfunga Azam kuwa wameifunga matawi yao. Kauli ambayo imewaumiza walio wengi akiwemo na Haji Sunday Manara na kuibuka na kuongea. Usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Kuelekea dabi ya Kariakoo kuna mambo mengi yatajitokeza, hivyo usisite kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pale zinapotokea, basi ukawe wa kwanza kuzipata na kuhabarika kimichezo zaidi. Asante na bye bye kwa wakati huu.